Hata sasa, tangu siku za Yohana Mbatizaji hata sasa,
Mwekeze sauti mzee. Ati weka besi kidogo. Endelea.
tangu siku za Yohana Mbatizaji hata sasa, ufalme wa mbinguni hupatikana kwa nguvu, nao wenye nguvu wauteka.
Ehe. Sisikii tena, rejelea.
Tangu siku za Yohana Mbatizaji hata sasa, ufalme wa Mungu,
Yeah. Tangu siku za Yohana hata sasa,
ufalme wa mbinguni
ufalme wa mbinguni hupatikana kwa nguvu,
hupatikana kwa nguvu, nao wenye nguvu wauteka.
nao walio na nguvu wanateka. Kama Zakayo angekuwa mwenye nguvu, angemuona Jehova. Kama Zakayo angekuwa mwenye nguvu, angeweza kukabiliana. Ilihitaji nguvu zaidi. Leo nataka kutangaza ya kwamba kunahitajika nguvu tangia wakati wa Yohana hata sasa. Ufalme wa Mungu unapatikana kwa nguvu, na wenye nguvu wanateka.
Amen.
Sema tunateka. Sema tunateka kuanzia sasa.
Tunateka kuanzia sasa.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mpaka sasa kuna kitu unapata?
Amen.
Sema kizuizi chochote.
Kizuizi chochote,
Nilikwambia unaposema hivyo ni ukombozi, sijui kama mnanielewa. Kizuizi chochote kinachonizuia nisipate hatua nyingine, leo lazima kikaondoke katika jina la Yesu.
kizuizi chochote kinachonizuia pate hatua nyingine, leo lazima kikaondoke katika jina la
Sasa kichwa cha ujumbe wetu ni nguvu ya sadaka. Sema nguvu ya sadaka.
nguvu ya sadaka.
Ujumbe huu ni wa kututayarisha ama kukutayarisha wewe kwa kutambua siku ya tarehe 11. Tumebakisha wiki tatu tu. Wiki tatu. Wakati tulianza tulikuwa kuna miezi mitano, tukaja miezi minne, tukaja miezi mitatu. Tumekuja sasa tumebaki mawiki na tutabaki masiku. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na Mungu anatuandaa na kututayarisha. Haleluya.
Amen.
Tarehe hii usichukue kwako kama siku ya kawaida. Hapana, hii siku ni siku kuu kubwa isiyo ya kawaida. Hii ni siku ya kinabii. Sema ni siku ya kinabii.
Ni siku ya kinabii.
Hebu sema kwa sauti, ni siku ya kinabii.
Ni siku ya kinabii.
Yaani kinabii, kuna jambo ambalo watu, yani unabii ni kitu cha msimu. Wakati Mungu anatoa unabii ni kwamba analitayarisha kanisa, msimu fulani nitawajieni. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Siku ile akaambia Musa, waambie watu wajitakase maana nitakuja. Watu wengine hawakujitayarisha, walipokuja walianguka, maana waliona mwanga waje kuona, wakamwambia Musa, Mungu asije tena, wacha tutakusikia. Bwana Yesu asifiwe. Naye Mungu hupenda kututayarisha. Mungu si Mungu wa ghafla, ni Mungu wa kutayarisha. Na usipokuwa careful, unaweza pitwa na wakati. Unaweza pitwa na wakati wako wa baraka. Bwana Yesu asifiwe. Itakuwa ni siku yetu ya kuleta mbegu zetu katika shamba la Bwana. Unapotoa dhabihu yako katika kazi ya Mungu na madhabahu kama haya, hilo linaitwa shamba la Bwana. Mwenye shamba hilo ni Bwana. Na kile tunakikusanya kama vile kamati yetu ya kanisa tuliyoichagua ina mipango, sio pesa inaenda kwa mfuko wa mchungaji, hapana. Ni pesa hata pengine haitafika kwa mchungaji, lakini itakuwa kwenye kamati. Kuna mipango wamepanga ya kuona kwamba kazi ya Mungu inapata hatua nyingine. Tuna mambo ya ujenzi kumalizia, kuna mambo ya kumalizia kuweka vioo, kuna mambo ya kujenga ukuta, kuna mambo ya kununua geti ya chuma, tuondoe ile aibu ya mabati imelala namna hii. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Tutengeze nyumba ya Mungu mpaka Mungu aifurahie. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tunahitajika tujiandae, na hiyo siku Ataachilia baraka zake. Hii ndiyo siku ya kutesti imani yetu. Bwana Yesu asifiwe. Na nisikiza vizuri, mimi nikiangalia Biblia inanifundisha kuhusu hakuna jambo Mungu hawezi kulitenda.
Amen.
Mbona amen ya Mama Brian na nani? Ambaye hata muelewi nimeongea nini. Nimesema hakuna jambo Mungu hawezi kulitenda. Amen ni kukubaliana, yaani unaliamini hilo. Sema amen basi. Hiyo ni kukubaliana. Na unapokubaliana, unaposema amen, kuna kitu kinaongezeka kwako ndani yako ya kwamba imani yako inaongezeka kwa kuamini Mungu. Na unaponyamaza, imani yako inaonyesha bado una mashaka nayo. Haleluya. Sasa tukimwangalia mama mmoja ambaye tutajifundisha kupitia yeye, naomba tusome kitabu cha Samueli. Hapo ndio ujumbe wetu na Samueli wa kwanza mlango 1. Haleluya. Sawa. Samueli wa kwanza mlango wa kwanza kuanzia 24, anzia hapo.
Amen. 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 Naye alipokuwa amekwisha kumwachisha maziwa, akamchukua pamoja naye na ng'ombe watatu na efa moja ya unga na chupa ya divai, akamleta nyumbani kwa Bwana huko Shilo. Na yule mtoto alikuwa mtoto mdogo. Nao wakamchinja huyo ng'ombe, wakamleta mtoto kwa Eli.
Kabisa ukisikia endelea.
26 Akasema,
Wakamleta mtoto kwa Eli. Ongezea sauti.
amen. 26 Akasema, E Bwana wangu, kama ishivyo roho yako, Bwana wangu, mimi ndimi yule mwanamke aliyesimama karibu nawe hapa nikimwomba Bwana. Naliomba nipewe mtoto huyu.
Basi sawa, tutaisomea nyumbani. Hiyo naona tunachukua muda. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa tukimwangalia Ana, anatupatia picha ya maisha ya mtu wa kawaida.
Amen.
Ana walikuwa wameolewa wanawake wawili, mmoja anaitwa Penina na Ana, na wameolewa na mzee mmoja anaitwa Elikana. Na Elikana alikuwa mtu Elikana alikuwa mtu ambaye alikuwa ni mtu ambaye anamcha Mungu sana, na alikuwa mwabudu halisi.
Amen.
Na Biblia inasema kila mwaka alikuwa anakwenda ibada Shilo. Yaani kwa mwaka alikuwa anakwenda Elikana kuabudu. Alikuwa na tabia hiyo. Na Biblia inasema Penina alibarikiwa na watoto, lakini Ana alikuwa hajawahi pata mtoto yoyote kabisa, na ameokoka, na alikuwa na huduma, alikuwa kanisani, alikuwa watu ambao wako kanisani na familia yote pamoja na mke mwenzake Penina, wote walikuwa kanisani na waliendelea kufanya kazi ya Mungu kwa bidii, kwa kujitolea. Na Biblia inasema kila Ana kwa sababu ya kukosa kuwa na mtoto, maana tumbo lake lilikuwa limefungwa, hawezi pata mtoto. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nilipokuwa nikiangalia maisha ya Ana, hayakuwa maisha ya furaha.
Yalikuwa maisha yamejaza huzuni, yalikuwa ni maisha ya kukatisha tamaa, yalikuwa ni maisha ambayo ni ya kuvunjika moyo. Na kisha alikuwa na mwenzake anaitwa Penina. Biblia inasema kazi ya Penina ilikuwa ni kumchokoza Ana kwa sababu ya kuwa hana mtoto. Anaambiwa Elikana alioa takataka, hauna faida yoyote wewe kwa Elikana. Bwana Yesu asifiwe. Ana anaingia nyumbani analia, akalia. Siku moja alilia mpaka Elikana akahuzunika, akamuuliza mke wangu wapi? Mimi ile mapenzi na kupenda ni zaidi ya watoto 10, na mimi nikija na baraka na gania Penina na watoto wake, lakini wewe nakuletea maradufu. Lakini Ana kuna kitu alisikia bado, hata kama Elikana unafanya, kuna kitu bado nahitaji kuona mkono wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Siku moja Ana akainua kiwango cha imani. Ana akasema imetosha, imetosha. Ana, yani walikuwa ni watu wa kanisa. Nakwambia unaweza kaa kanisani kwenye hali fulani, na hiyo hali hata tunapokuwa na mikutano ya revival tunaleta wahubiri, wanakuja wanahubiri. Ukisikia nani ataombewa, wewe ndio wa kwanza, unaekelewa mikono unaanguka, lakini ukiinuka bado hakuna kitu kimetendeka. Bwana Yesu asifiwe. Maisha ya Ana yakawa ni maisha yaliyojaa huzuni, yaliyojaa uchungu, yaliyokosa matumaini. Haoni kama kesho inakuja. Kila kilala anaona siku ya siku matumaini yanadidimia. Lakini siku moja Ana akajijaza imani. Bwana Yesu asifiwe. Nasema siku moja akajijaza imani, yani akajiongelesha. Kuna wakati lazima ujiweke kwenye mkutano, kuna wakati lazima usemezane na moyo wako, kuna wakati lazima useme hivi ndio mpaka lini, lazima nifanye maamuzi. Biblia inasema siku hiyo Ana kwenda nyumbani akakataa kula. Elikana akamuuliza, mume, mke wangu, mbona unakataa kula? Jamani, si ukule? Ana akasema hapana, mimi leo sisikii kula. Ana akakaa kwenye saumu, akasikia mwelekezo. Ana akaendeka nyumbani mwa Bwana, akaenda akapiga magoti, akaomba, akalia, akaleta sadaka nyumbani mwa Bwana, akamwambia Bwana, tena Bwana ninakuahidi tena, ukinipatie mtoto na ukinipatia huyo mtoto bado nitakutolea, ni wewe utanipatia na mimi bado nitakutolea. Huyo mtoto atakuwa ni mali yako. Nataka Bwana, imefika ukaondoe aibu yangu, ukanipatie mtoto, na huyo mtoto ukinipa, haleluya. Wakati mwingine ni Mungu anatupatia baraka, lakini tunasahau. Tunaona kama hiyo baraka inatokana na sisi. Bwana Yesu asifiwe. Ana akasema, Bwana nipatie mtoto. Biblia inasema wakati Ana Eli alipomtazama akaona huyu mama ni kama amelewa. Akamwambia, mama, wacha kileo chako, mbona unalewa asubuhi? Ana akamwambia Nabii Eli, kuhani Eli, akamwambia mimi, Bwana Yesu asifiwe, sijalewa, lakini ni mwanamke ndani nina huzuni, ni mwanamke ndani nina kilio, nimekaa kwenye jangwa na nimekuja leo, nimemimina moyo wangu wote, Bwana anibadilishie maisha. Eli akasimama akamwambia, mama, nenda zako na upate ulichoamini na ulichopokea. Na akaenda, wakakutana na Elikana, akapata mimba. Ikafika wakati wa mwakani wa kwenda, Elikana akamwambia twende. Ana akamwambia siendi, bado nanyonyesha mtoto mpaka nimwachishe maziwa.
Ndio nikienda ninaenda kumpeleka mtoto. Bwana Yesu asifiwe. Hapo ndio nisomee Diana, hebu 20 ngapi? 27.
27.
Soma 24 kwa ajili ya wakati.
Amen. Naye alipokwisha amekwisha mwachisha maziwa,
Alipokwisha amemwachisha maziwa, akamchukua pamoja naye, akachukua na ng'ombe watatu na efa moja ya unga na chupa ya divai, akamleta nyumbani mwa Bwana uko Shilo.
akamchukua pamoja naye na ng'ombe watatu na efa moja ya unga na chupa ya divai, akamleta nyumbani kwa huko Shilo.
Yaani akumpeleka Shilo mikono mitupu, anapeleka na sadaka ya ng'ombe watatu na mafuta na divai, akaiandaa sadaka rasmi, anaipeleka nyumbani mwa Bwana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yaani ni mama alikuwa anamcha Bwana, akamwambia Bwana, ukinipa mtoto. Hakumpeleka Samueli mikono mitupu, anamsindikiza na sadaka ya ng'ombe watatu, anamsindikiza. Soma hiyo dada, hebu soma. Chap chap chap, ile pale umeanzia, Anza.
24. Na yule mtoto alikuwa mtoto mdogo.
Alipomnyonyesha, kumnyonyesha,
Naye alipokuwa amekwisha kumwachisha maziwa, akamchukua pamoja naye
ndio akamchukua pamoja naye.
na ng'ombe watatu na efa moja ya unga na chupa ya divai, akamleta nyumbani kwa Bwana huko Shilo. Na yule mtoto alikuwa mtoto mdogo.
Endelea.
Nao wakamchinja huyo ng'ombe, wakamleta mtoto kwa Eli. Akasema, Ee Bwana wangu, kama iishivyo roho yako, Bwana wangu, mimi ndimi yule mwanamke aliyesimama karibu nawe hapa.
E Bwana wangu, kama ishivyo roho yako. Wajua, Ana anapomwangalia Eli, amuoni Eli, anamwona Mungu ndani ya Eli. Sasa anamwambia kama roho yako ishivyo, mimi ndiye yule mwanamke. Anamkumbusha, mimi
Mimi ndimi yule mwanamke aliyesimama karibu nawe hapa nikimwomba Bwana.
ndiyo.
Naliomba nipewe mtoto huyu, Bwana akanipa dua yangu nilivyomuomba.
Ndio.
Kwa sababu hiyo mimi nami nimempa Bwana mtoto huyu.
Mimi nami nimempa Bwana mtoto huyo. Bwana nilimuomba akanipa mtoto, akasikia dua yangu, na kwa sababu hiyo mimi nami nampa Bwana huyo mtoto. Akamtoa sadaka. Endelea.
Wakati wote atakaokuwa hai amepewa Bwana.
Amepewa Bwana.
Naye akamwabudu Bwana huko.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Akafanya ibada baada ya kupewa, alimwambia tu Bwana, nipatie mtoto na ukinipa nitakutolea kile kitu tu mimi nataka watu wajue hata mimi niliwahi beba mimba na nikazaa, hata kama nitakuwa sina mtoto, lakini aibu yangu umeiondoa na umenipatia mtoto, na huyo mtoto nitakupatia. Nataka nikwambie, mwezi wa 6 tarehe 11 kuna aibu inaenda ondolewa, kuna watu wanaenda ondolewa, kuna watu wanaenda ondolewa. Ienda ikawa hiyo ndio nafasi ya kwamba Bwana atapandisha, ya kwamba hiyo ndio mlango itafunguka wa wewe kupokea muujiza wa shamba lako. Pengine huo ndio muujiza utafunguka ya kupata promotion mahali pako pa kazi, ya kwamba hiyo ndio itafungua, ya kwamba biashara yako ikaongezeke mtaji. Haleluya! Jina la Bwana libarikiwe. Ana akawa ni mwanamke amelitimiza kusudi lake kwa Bwana. Akasema haizuru nikae bila mtoto, lakini akimwona Samueli, alikuwa anaenda kanisani, anamwona Samueli anatumika madhabahuni, Ana anafurahi. Natamani katika baraka hizo, na wewe msingi ukijenga, unamwona Samueli wako anajenga. Ukiona kitu kinafanyika, Samueli wako amehusika, baraka yako ikahusike, muujiza wako ukahusike. Usikubali kukaa na kupitwa na hiyo baraka. Kila kitu kikiendelea, ni Samueli wako anahusika.
Amen.
Akasema nimepewa na Bwana, nami nimempa Bwana.
Amen.
Sema nimepewa na Bwana nami nimempa Bwana.
Nimepewa na Bwana, nami nimempa Bwana.
Hebu mama Grace, simama na Biblia. Simama, simama, simama haraka.
Bwana Yesu asifiwe. Simama hapa mama. Sasa Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mtoto alikuwa ni wa nani? Wa Bwana. Ni Bwana Mungu ndo anapeana. Ama ni nani? Ni Bwana. Mama akalia, Bwana akampatia. Alipompatia Bwana akangoja aone mama na shukurani ama ashapata muujiza umanye moyo. Akasema sitampelekea Bwana mtoto hajakamilika kunyonya. Wacha ninyonyeshe mpaka akawachishwa kunyonya. Sasa akajua huyu ni mtoto wa uji. Akamleta tena nyumbani kwa Bwana. Alipoleta nyumbani kwa Bwana, nini kilitendeka juu ya Ana? Mlango wa pili soma. Soma mlango wa pili.
Amen. Mlango wa pili 1. Naye Hana.
No. Mlango wa pili 20.
Amen.
Mlango wa pili 20. Soma.
20. Naye Eli akambariki Elkana na mkewe.
Ati
Naye Eli akambariki Elkana na mkewe.
hebu mama Brayo msimbadilishe hiyo mic. Nataka nisikie vitu vizuri.
Naye Eli akambariki Elkana na mkewe.
Naye
Naye Eli akambariki Elkana.
alipomleta mtoto kwa Eli, Eli ndio kuhani, amemleta mikononi kwa kuhani, akampatia Eli, naye Eli ikabidi atamke maneno. Alitamka.
Elkana na mkewe.
Eli akawabariki Elikana na mkewe.
Akasema,
Nelson, njoo hapa na mke wako. Njoo. Wajua tunataka tufanye vitu reality. Sawa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa unaona hao wapendwa, tukae hivi, niangalieni. Sasa baada ya kupokea sadaka yao, wamekuja na ng'ombe tatu, wamekuja na divai, wamekuja na mafuta, na wamekuja pamoja na nini? Na mtoto wamemtoa. Sasa Eli anawatamkia, naye
Naye Eli akambariki Elkana na mkewe.
akawabariki Elikana na mkewe, akasema,
Akasema, Bwana na akupe uzao kwa mwanamke huyu
Bwana na akupe mzao kwa mwanamke huyu
badala ya azimo aliloazimiwa Bwana.
badala ya lile azimo aliloazimiwa. Mungu alibadilishe azimo lililoazimiwa kwako. Kuna watu ambao wameazimiwa na waganga na wachawi ya kwamba hawatatajirika, ya kwamba hawatafanikiwa, ya kwamba hawatapata kibali, lakini kila azimo lililoazimiwa juu yako Bwana anaenda kulibadilisha. Sema azimo linaenda badilisha na utaazimiwa mazuri.
Azimo linaenda badilisha. Utaazimiwa mazuri.
Hebu ongea kwa ujasiri, utaazimiwa mema.
Utaazimiwa mema.
Sasa hiyo ni maneno ya kuhani, anatabiria Elikana na mke wake. Tuko pamoja?
Amen.
Endelea.
Kisha wakaenda nyumbani kwao.
Kisha wakaenda nyumbani mwao.
Naye Bwana akamwangalia Hana,
Bwana akamwangalia Ana, naye akachukua mimba, akazaa watoto wa kiume watatu na wa kike wazuri, watoto very beautiful.
naye akachukua mimba, akazaa watoto wa kiume watatu na wa kike wawili. Amen.
Hawakuwa bwana tu, yani raka za malaika, yani wanakaa meso gaunikugegaluka ni sleeping eyes, yani wamedungumia lakini bado ukweli.
Amen.
Haleluya, jina la Bwana libarikiwe. Semeni. Haya, kama ile idadi mnataka nirudini mtaketi. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nikikutajiria idadi unayotaka. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nelson, usijali. Mungu atakutajirisha hata hiyo idadi isikusumbue. Maana idadi, unajua Bwana Yesu asifiwe. Hiyo idadi Kusumbue. Idadi isikusumbue, idadi inasumbuaga wale watu watoagi tithe. Hiyo ndio shida. Haleluya.
Amen.
Ukitoa tithe idadi isikusumbue. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Juzi kijana wangu mmoja akaniambia, "Daddy bwana, tumekaa sana, nataka mtoto, nataka mtoto." Akaleta dhabihu yake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Akaleta dhabihu yake 10,000. Ananiambia, "Pastor, hii 10,000 nataka mtoto." Nikamwambia, "Nenda upokee." Thursday hii amejifungua mtoto. Leo hajakuja kanisa, wanatoa mtoto hospitali leo. Bwana Yesu asifiwe. Na Sunday iliyopita akaleta dhabihu tena ya 5,000. Akaniambia, "Pastor, ule muujiza umetendeka sasa, unapiga hodi. Wacha nipande tena dhabihu." Sunday. Sunday, Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday. Sasa 3 days. Leo ndio ameenda kutoa mama. Ndio muone leo akichukua chukua kamera leo.
Amen.
Pigia Bwana ye. Sema inawezekana.
Wacha nikukwambie, mimi nikishakutabiria, wacha wasiwasi. Kile unahitajika wewe na uwe mwepesi kutoa. Sio hata unatabiri alafu unakauka.
Toa.
Unajua the problem ya watu, wewe unatabiri kitu kikubwa lakini anakuangalia. Mimi ni Eli wako, ambia mtu huyu ndio Eli wako.
Ndio ili wangu.
Si aliambia nenda ukapokee kama utakavyo. Soma hiyo maandiko vizuri. Alipokuja ndo anakuja sasa, Hana anasimulia. Hana akamwambia sasa mimi nina na maandiko yanasema Bwana akamwangalia akapata vijana maboys wangapi? Watatu, na girls wangapi? Wawili. Very beautiful. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mtu ambaye alikuwa tasa, sio ati alikuwa na saga, alikuwa tasa, tumboni hamna kitu, nyumba ya unaambiwa sijui nyumba ya mtoto ilikuwa hakuna. Wewe ndio kuna mambo mengine tulimwombea pale Sofia. Mami Yesu nakumbuka. Alienda akaambiwa nyungu ya mtoto hakuna. Akaja akaniambia, "Pastor, nyungu haionekani." Nikamuuliza ilienda wapi? Maana nyungu haionekani ilienda wapi? Na kila mtu ako na nyungu yake. Nikamwambia kesho upitia sokoni nunua poti ukuje. Unajua saa nyingine mambo ya kinabii ni kama wazimu tu. Na mama kweli akakuja na nyungu. Na hiyo nyungu tunapika nayo mpaka leo na mke wangu, na yeye alipata watoto wake kadhaa. Nyungu ilipatikana.
Haleluya. Ukileta baraka kwa Eli, miujiza inatendeka. Kama unaamini sheria.
Bwana Yesu asifiwe. Mpaka leo sijui miaka mingapi nyungu kila siku ndio inatokosaga nyama na mguu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na watu wangekutana, unajua Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Neno la Mungu ni vile tu ukija Roho Mungu anasema peleka hii. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi nilikwambia usifanye kitu chochote kiwe kama kinyago, yaani tuwe tuna style. Kila ukija nakwambia tu nyungu, nunua nyungu mbili, nunua nyungu tatu. Kila sasa unaanza kununua manyungu hapa kanisani. Hata ukisikia watu kwenu wagonjwa, ambia nikuletee nyungu ngapi? Unatuma 3,000, nyungu zinakuja. Ndio hiyo tabia watu wa Mungu siku ya leo. Yaani maji ikishaponya watu ni basi. Mpaka inabidi hata wanaanza kubandika vibandiko. Prophet Msangi. Ukiona na unashika unasema Mungu wa Msangi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wewe shika neno la Mungu. Hili limebeba kila kitu. Limebeba maji, limebeba damu, limebeba koli, kila kitu.
Shout hallelujah. Hana akapata watoto, mtu aliyekuwa tasa, mtu ambaye hakuwa na nyumba yote, hakuwa na nyungu ya mtoto, lakini baada ya sacrifice yake aliyoileta kwa Bwana, ile sacrifice ikamchokora Bwana. Hallelujah.
Ambia mtu sadaka uone. Yaani uone vile unapokosa, yani unakosa vitu vya maana kwa Mungu mwenyewe. Sadaka, dhabihu. Mimi niwaambia hiyo siku ya mchango si mchango, hiyo ni dhabihu. Tunakuja kutoa dhabihu.
Ukisikia kutoa 20,000 toa, ukisikia kutoa 50,000 toa, usijiweke kipimo kwa Mungu. Wewe toa, utaona matendo makuu ya Mungu. Hatununui muujiza. Hakuna mtu anasema mimi nimeenda nikanunua muujiza. Wacha nikwambie, mtu akiwa anakuuzia muujiza usinunue. Muujiza ununuliwi, muujiza unanunuliwa kwa imani. Haleluya.
Amen.
Hati mpaka utoe sijui kitu fulani ndio nitakwambia usirudi kwa hiyo kanisa tena, kimbia haraka. Hiyo ni mjanja ule. Haleluya. Lakini fundishwa neno, halafu unafanya decision. Sema maamuzi ni yangu.
Mama.
Nikitaka kuwa tajiri ni mimi. Si useme nikitaka kuwa maskini ni mimi nimeamua. Mbona hiyo amsemi? Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe.
Amen.
Niliona hata kwa mtandao kanisa moja pastor amekuwa na washirika viziwi mpaka anachukua kiboko anawatandikaga hapo mbele ya madhabahu ndio roho atembee. Andalale waida na vangu. Wa! Wa! Maana nikaona kweli kuna pepo zingine mpaka ziondolewe na chango. Bwana asifiwe. Lakini si hapa, huko.
Amen.
Ya Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana akujibu siku ya dhiki, na jina la Mungu wa Yakobo likuinue. Ehe, akupelekee sorry. Yaani dhabihu inaleta msaada kwako.
Akupe
Ehe, anza dada yangu.
Bwana akujibu siku ya dhiki, jina la Mungu wa Yakobo likuinue. Akupelekee msaada toka patakatifu pake na kukutegemeza toka Sayuni.
Akupelekee msaada toka patakatifu. Sikia nikwambie, hapa ni madhabahu ya Bwana. Ndipo sasa nimesema kama tunaleta sadaka zetu tulete kwenye madhabahu. Hapa ndipo msaada wako. Sikia, kuna watu madhabahu ndizo zinawakontroli hata kama uko Voi na kwenu ni Bungoma. Kuna madhabahu unalalaga Voi lakini unaota ndoto uko Bungoma. Kila siku uko Bungoma. Mara unakamua ng'ombe ya baba mdogo. Maana kwenu hakuna ng'ombe. Na wewe unafikiria kitu ni ndoto, kumbe ulienda ukalimishwa na shamba na usiku na mtu nimechoka, hata naenda tu kazi kwa kujisukuma. Haleluya. Maana usiku umefanyishwa kazi. Hizo ni mahubiri za Wednesday. Wednesday kama unataka kusikia hizo vitu kuja. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sasa akupelekee, soma hiyo namba 2, sikia.
Akupelekee msaada toka patakatifu pake.
Akupelekee msaada toka patakatifu pake. Wakati umejiunganisha, hakuna mtu anajiconnect na madhabahu kama ana sadaka inayomuunganisha. Hata ile madhabahu unaijua ya mizimu, ile madhabahu mababa zetu walifanya na mababu, wanaendaga chini ya mti wa kunywa pombe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Juzi tulikuwa na askofu mwingine akawa anatuambia watu wa kiroho wako na shida kuelewa mambo ya Mungu, lakini watu wa dunia wanayashika. Jamaa mmoja alitukana wazazi wake, baba na mama. Halafu yule jamaa akashikwa na ugonjwa wa kukunjika baada ya baba na mama amekufa. Baba na mama wameshakufa, akashikwa na ile laana ya baba na mama, akakunjika mwili mzima, mtu mrefu akarudi kitu. Sasa watu wa dunia kile wanafanya, wanasema sasa wakimpeleka hospitali wanapima mifupa, mifupa iko sawa. Wanapima damu, damu iko sawa. Wanapima temperature iko sawa. Wanapima oil, oil iko yote. Sasa unasikia mregesheni nyumba. Sasa wale watu wa dunia kile wanafanya, wanaenda kwa waganga, wanaenda kulagua. Wakalagua, wakalagua, wakaambiwa yule ameshikwa na laana ya wazazi wake. Sasa mwiteni kuhani mzee fulani aje amsaidie. Ikabidi yule mzee akaambiwa, ili mimi nije asaidike, mtengeze pombe madebe mangapi? Mawili. Mtengeneze nini? Mbuzi ngapi? Mbili. Muweke nini hivyo.
Alafu sasa ule ukuhani wa Kitaita ndio iwaje? Akija mbuzi zinachinjwa vizuri, zinadandwa vizuri, midando, alafu anachukua pombe anaenda nayo mpaka pale kaburini, anafukua hivi, anaambiwa wazee, kijana wenu Simeoni anateseka Simoni. Sasa jamani wazee, najua mna kiu, chukueni hii pombe, kunyweni, kunyweni, kunyweni. Wanapewa. Akumaliza haya, chukueni nyama pia, amewachinjia mbuzi wa kwanza, vipande vitatu tu vidogo vidogo vinawekwa. Huyo ni mbuzi wa kwanza. Mbuzi wa pili pia vipande vyake vitatu. Sasa wazee, simumsamee, mumwachilie, ondoeni tu hiyo laana. Basi anamaliza, anafukia. Mzee anazunguka kaburi sijui mara tatu, anazunguka nyumba. Akirudi mtu alikuwa amekunjika, ashakunjuka, hata amesimama na anatembea. Sasa kama dunia inaweza fanya hivi, wewe unafikiria wewe ile neema tumepewa hapa inaweza fanya vitu ngapi? Si ni Mungu yao hiyo. Hiyo ndio inaitwa miungu kama uelewi. Hakuomba kwa Mungu wa mbinguni. Na sasa wakati unafika, alitoa sacrifice ya mbuzi ngapi? Mbili. Pipa mbili za pombe, tena za asali. Angalia vile asali gani. Kidude kidogo hivi 1000. Sasa 20 liters mbili. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Saa ingine wengine wanakataa, wanasema tunataka pombe ya yale mashetani yanaongea, tunataka pombe ya miwa, miwa mitupu, yani shangwe. Unakutana na mtu na Rio Lambane, kama Rio Lambane lakini ni mauba. Na shaka. Wanashinda wakia bonda bonde, wanakamua maji, maana wana mashine zile za kama zile mnazionaga tauni, muona akiwa hati mnakunywa juice. Kule ni kukata kacha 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 kacha, wanakamua mpaka madebe mawili aja wamefanyishwa kazi ili jamaa apone. Jina la Bwana libarikiwe. Hayo mambo ama mjawahi yasikia? Kama ushaisikia hiyo, hebu inua mkono nione. Maana kumbe nyote ni wengi hamjasikia. Haya basi mmesikia leo leo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kama wale wanaweza fanya hivyo. Sasa wewe ukiambiwa hapa na kuhani kwa madhabahu, leta sadaka, haya. Haya. Njoo siku ya fulani uombewe. Haya. Haya. Njoo uje upokee muujiza wako. Haya. Kila siku narugamia hapa. Unaona kama pasa ndio anasumbuka sana. Haleluya. Kumbe Mungu ashanionyesha. Huyu mtoto atakana asaidiwe hivi na hivi na hivi na hivi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Wacha nikwambie, kuna kazi Mungu anaweza fanya. Sasa hapa anasema akuletee msaada wake kutoka kwa madhabahu yake. Hata yale madhabahu yale ya zamani, hayo hayo ya mababu ambayo yanaendelea hata sasa hivi, wana masauti yao wanasikia. Hata wakilala wanaoteshwa. Mmoja anaamka tu, oh, nimeoteshwa hichi kijiji chetu, lazima kila nyumba itoe shilingi mbili, shilingi, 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 tununue tukunde tuchinje hapa tu, tununue kama ni ndama tuchinje basi. Nyumba zimehesabiwa ni 500. Bwana Yesu asifiwe. Na wanatii ametokewa na babake, maana babake ndiye alikuwa mzee wa nini? Wa hiyo madhabahu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa wana wa Mungu, neno la Mungu linatufungua, tumeletewa msaada. Sasa soma ni tatu Sikia sasa tatu vile inasema, sikia.
Tatu. Azikumbuke sadaka zako zote.
Sasa Mungu unapoleta sadaka wakati wako wa mateso, Mungu anazikumbuka sadaka. Sadaka zinamkumbusha Mungu anateseka huyu mama na ametoa sadaka. Soma.
Azikumbuke sadaka zako zote na kuzitakabali dhabihu zako.
Endelea.
Akujalie kwa kadiri ya haja ya moyo wako.
Akujalie kwa kadiri ya haja ya moyo wako. Kwa mfano sahihi, Bwana Yesu asifiwe. Kwa mfano sahihi naweza kuita kama dada yetu Doreen, nikuulize haja ya moyo wako ni nini dada?
Amen.
Oh, nataka mzee wangu apandishwe cheo. Haya, pokea haja ya moyo wako. Kama ametoa sadaka. Sasa Eli ndio unaona, Eli aliwaombea. Eli aliwatamkia. Akasema sasa Bwana, wameleta dhabihu.
Hebu na waombea uwajalie sasa wapokee wanachohitaji. Waliporudi nyumbani, watoto watatu wa kiume, wasichana wawili, wana ambao si ugulogulo, watoto watiifu waje wametoka tumboni. Unajua, wacha nikwambie, nisikize vizuri. Kuna watu, haleluya, wanatakaga watoto na wanaenda kwa wazee. Wazee wanakwambia tumetoka kulagua, tumeona yule uliyezaliwa jina lake anaitwa nani? Masere wako ama kwa Kiswahili tunamwita somo wako. Somo wako amekataa, hautapata mtoto, maana yeye watoto wake walikufa wote. Sasa wewe utapataje mtoto? Amesema kama unataka mtoto ununue kitenge cha blue na ununue na leso ya green. Na amesema hivyo. Ni nabii huyo alioteshwa jana ndo ameleta, mzee wa kijiji. Haleluya. Na kweli ukitii, ukienda ukinunua hizo vitu, mwaka ujao mwenye chai atakutoka nini, hata siti ukipelekwa hai, lakini wewe ole wako. Huyo mtoto kama ukija ukiokoka umpandie mbegu nyingi sana, maana ametoka kwenye madhabahu ya kuzimu. Elewa? Bwana Yesu asifiwe. Ushawahi kusikia wale hawapati watoto mpaka inabidi waende wazee wawanenee, sasa ndio wapate mtoto? Huyo mtoto na wazee huende kukunenea hivi na pombe na nini. Unasikia mzee mwingine anakuja anajipiga kifua anasema umemzaa John. Mimi ni mgosi John, na mimi mwenyewe ni kiboko mlevi. John, hata wewe tu ukiwa mkubwa usikose pesa ya pombe. Kwisha. Lakini kwa sababu yani hiyo ni kwao ni faida. Wewe hujaelewa. Kwao ni faida. Sasa ngoja John umsomesha. Akili anapita kupita. Chuo kikuu ndani. Amesomea si nini? Sayansi na teknolojia zote ziko ndani. Lakini wacha nikwambie hakuna mlevi kama John kijijini. Wasikia ni mwalimu digrii zake, lakini hata akija amejikojolea. Bwana Yesu asifiwe. Mpaka unashindwa. Ni yale madhabahu. Sasa ukiwa na mtu kama huyo, mama uko hapa, pengine mume wako yuko hivi na ushasikia story ni hiyo. Sasa hakuna haja ya kufunga na kuomba sana, utakonda na utaumia. Leta dhabihu. Ambia mtu dhabihu. Dhabihu ndio key ya kila kitu. Sika kufunga kukua hadu. Funga.
Jina la Bwana libarikiwe. Shauti inawezekana.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wewe kile unahitaji ni kuelewa kanuni za Mungu basi. Unajua shida watu waelewe kanuni za Mungu. Wapo huko kwenda malombi mfumasu wiki mara, yani hata viatu zenyewe zimeisha kwa kwenda. Kwanza nenda Mwakingali haya ndio huyo. Kesho kutwa Kasarani. Kesho kutwa Mtito. Bwana Yesu asifiwe. Na Mungu kumbe umemwacha hapa hapa tu. Hapa. Mimi hata nikiona mshirika wa kanisa hili hana misingi mizuri ya kwenda kuombeombewa, mimi namuona ana matatizo makubwa sana. Kwa sababu ile injili inakufundishaga hapa, hata sijui kwa nini unaenda kuwekelewa mikono ovyo ovyo. Na mimi nikwambia Sunday, nimekwambia hivi, mtumishi yoyote anaweza kuja kwa hii madhabahu kuwekelea mkono, hana affect yoyote juu yako. Kwa sababu gani? Hii madhabahu imewekwa wakfu kwa ajili ya Pastor Msangi. Lakini ukitoka hapa uende kwa madhabahu yake, akikuwekelea mkono, ile power ya madhabahu inakucontrol. Hebu elewa hizo. Tuko pamoja?
Amen.
Ndiposa mtu anaenda kwa nabii wa nyumbani, unaombewa, inakusumbua. Ulikuwa uone, unaanza kuona. Na kile unaona ni vituko tu. Bwana Yesu asifiwe. Sio ati unaona kibwana, ni vituko tu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Zamani nilikuwa mtoto, mimi sikujua hivi. Kukaja ndugu mwingine kwetu nyumbani, Na mke wangu. Sasa kwa sababu nyumba yetu ilikuwa ndogo, sasa inabidi mama alale kule, mimi na mgeni tupande kitandani tulale, yule ndugu mwenzangu. Sasa tulipolala usiku akaanza kuomba. Alipoanza kuomba, anaomba na lugha nyingine. Na mimi si nikaanza, oh Bwana, zile lugha zao, maombi yangu ya kawaida, Bwana umeniona. Bwana, kidogo naweza sikia zui kari kiri kiri kiri. Najikontroli Bwana, na tena ni kiri. Asubuhi tulipoamka nilienda kwa kanisa letu na nikakutana na wandugu ambao nao si wa kiroho. Nikamwambia kuna mgeni alikuja jana, kuna roho iliruka kwangu, toeni. Wakaanza tunakemea vunja. Kumbe ilikuwa ni roho wa Mungu, yule jamaa alikuwa amejaa roho na akaniambukiza. Bwana Yesu asifiwe. Ili nije ninene tena na ndimi na nimpate roho, nilichukua miaka mingine. Maana nilimtoa, lakini kwa sababu hatukuwa na mafundisho, sisi tulikuwa tumefundishwa usikubali kuwekelewa mkono, usikubali, unaona. Lakini nilipomkaribisha kwangu alikuwa na roho. Kama kitu kizuri kinakuja, kitu kibaya hakiwezi kukufikia. Tuko pamoja?
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Umefika tatu eh?
Tatu.
Sasa soma nne kwa ajili ya wakati wetu.
Akujalie kwa kadiri ya haja ya moyo wako
Akujalie kwa kadiri ya haja ya moyo wako,
na kuyatimiza mashauri yako yote
ayatimize mashauri yako yote.
yote. Na tuushangilie wokovu wako kwa jina la Mungu wetu, tuzitweke bendera zetu.
Tosha. Mimi kile cha muhimu akujalie. Yaani wacha nikwambie, sadaka iko na nguvu. Tarehe 11 mwezi wa 6 ni siku yetu ya kuwa na dhabihu katika kanisa hili.
Amen.
Usichukue rahisi. Mama mpendwa, usichukue rahisi. Hebu jitahidi. Saa hiyo shetani hata anapigana, ndio siku hiyo imefika, kesho yake analeta lingine, anakuonyesha sasa hii ni ya muhimu ili usivuke. Lakini Biblia inasema tangia siku ya Yohana hata sasa ufalme wa Mungu hupatikana kwa nguvu, na wenye nguvu watateka. Haleluya.
Amen.
Nguvu. Nguvu itakufanya uteke. Nguvu ni ile decision utafanya, ile itamake leo utasema mimi liwalo na liwe ya Bwana, leo nitasimama nganga. Hiyo shida haiwezi kuisha. Leo ukitatua hii, hata kesho nyingine inakuja. Lakini utaambia Mungu hata liwalo liwe, mimi hii nimesema. Na tena nimeona kamati yetu ile viongozi tayari washafungua mtandao wao. Yaani kama huwezi kuleta siku hiyo yote ile ambayo unafikiria kwa moyo, anza kupeana sasa kwenye mtandao. Bwana Yesu asifiwe. Nimeona watu wamepeana hapo kadhaa.
Amen.
Lakini kama unaweza ukatulia tu na ulete siku hiyo, itakuwa vizuri sana. Sio ifike siku hiyo useme sasa hata ndio nilikuwa nimezikusanya, alafu asubuhi ndio mtoto akashikwa na kuharisha. Nikasema Bwana umetambua Bwana kwa manyango sio Bwana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lazima usimame nganga na useme huyu mtoto wacha nimpeleke madhabahuni. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wacha nikwambie kitu kimoja na unisikize vizuri. Kuanzia leo nikikuombea kwa hii madhabahu, mimi najua Mungu ametenda na anakupatia haja moyo wako. Kile unahitajika wewe jiconnect na hiyo madhabahu.
Amen.
Hautatupatia kazi kubwa. Unaona hili hapo na kazi. Hili ya kwanza piga magoti dada, tuanze. Katika jina la Yesu, Baba na waocha waliofunga tumbo la mama huyo. Mungu akujalie iwe ilifungwa.